Habari za muda huu tena, naamini uko salama na Mungu anaendelea kukutunza. Tunaendelea na kitabu chetu kinaitwa Jisogeze Usisimame, kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi Victor Emanuel Mollel. Leo nipende kuanza kuelezea kidogo kwa swali ama maswali mawili. Swali linasema, je, kuchukua hatua ni jukumu la nani? Je, kuchukua hatua ni jukumu la nani? Je, una kisingizio gani cha kuzuia usijisogeze kwa kuchukua hatua? Haya ni maswali mawili ambayo unaweza ukajiuliza kwa kujipima nayo pia. Tafadhali jipe majibu ya maswali hayo, kisha utashangaa kuona unapaswa kujisogeza usisimame, kwani mabadiliko ni hatua unayotakiwa kuichukua. Basi, katika utafakari sana nimegundua kuna mbinu ambazo zitakusaidia wewe unayesoma kitabu hiki ama utakayepata nafasi ya kusoma kitabu hichi uweze kuona kuna umuhimu wa kuchukua hatua, kwa maana usijisogeze usimame katika maisha yako. Kuna mbinu mbalimbali ambazo zitakufanya wewe uweze kuchukua hatua kwenye maisha yako na kubadilisha hata maisha yako kwa wakati ama kwa muda mfupi. Mbinu ya kwanza, chagua unachoweza au chagua uwezacho, kile unachoweza kufanya. Kwa nini uchague unachoweza kufanya? Ukichagua unachoweza kufanya, mara nyingi hautatumia nguvu kubwa wala hautafanya kwa kulazimishwa, lakini utafanya kwa furaha, na wakati mwingine utaongeza ubunifu kwa sababu ni kitu ambacho unakiweza, sio adhabu kwako. Tuko pamoja mpaka hapo. Nikupe na mbinu nyingine na kupitisha tu haraka haraka. Mbinu ya pili ni penda sana kuchukua hatua. Penda sana kuchukua hatua. Watu wengi sana katika hii dunia yenye mazingira tofauti tofauti huwa na uvivu ama uzito wa kutofanya jambo kwa haraka pale ambapo wameshakuwa na wazo la kufanya kitu husika. Hii ni changamoto. Unapojikuta unahitaji kufanya jambo, chukua hatua kwa haraka. Inakusaidia kufanikiwa ama kutimiza malengo machache uliyojiwekea kwenye maisha yako. Nikupe mbinu ya tatu ambayo itakuhamasisha pia kuchukua hatua, au mbinu ambayo inakufanya wewe ulazimike pia kuchukua hatua kwenye maisha. Mbinu yenyewe ni hii hapa: usiache hata kama huoni matokeo. Usiache hata kama huoni matokeo au huoni kufanikiwa mapema. Katika maisha yetu haya ya kila siku kama binadamu, huwa tunapenda sana kufanya vitu vinavyoleta matokeo kwa haraka. Lakini katika hayo mambo yote tunayoyafanya katika maisha yetu, ni wazi sana kwamba yale yenye matokeo yasiyoonekana kwa haraka basi huchosha zaidi kuliko yale yenye kuleta matokeo ya haraka. Lakini kutie moyo, usichoke. Nikupe mbinu nyingine ya nne. Mbinu hii, endeleza utamaduni wa kufanya kile ulichokichagua. Maana yake iwe na consistency. Umeamua kufanya kitu, kama umeamua kusoma leo, hakikisha unasoma kila wakati na hakikisha ile ratiba unaifuata kwa nidhamu. Kuzingatia hivyo, ni rahisi kujikuta umesogea kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Nikumalizie na mbinu ya mwisho ambayo inasema hakikisha huachi kufanya kabisa chochote kuhusu maisha yako na kile ulichochagua ama ulichoamua kufanya. Hii nimeirudia kuitaja kabisa hapa ili kuonyesha msisitizo kwamba haiwezekani kusogea Kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine, kama tutakuwa tunaacha kila wakati mambo ambayo hatujakamilisha na kukimbilia kufanya mambo mapya. Ninaamini umepata kitu cha kukusaidia kujifunza na cha kusaidia pia kupiga hatua kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda hatua nyingine. Nikutie moyo, kitabu hichi kinapatikana kwa soft copy na hard copy. Unaweza ukatumia namba zilizoko kwenye kitabu nyuma ama kwenye description ya channel hii ukapata kile ambacho unakitaka. Basi mimi nikuage na nikutakie wakati mzuri. Nikuage kwa kutia moyo kwa kuambia jisogeze usisimame. Jisogeze usisimame. Asante sana.